Chips mayai, mishkaki pamoja na juisi.
Hata kwani ugali una shida gani ugali?
Nakuomba mume wangu.
Ah, sawa sawa sawa. Ugali hautambuliki kimataifa, ndio maana hauna jina la Kiingereza, lakini hicho ni chakula chetu sisi wa Afrika cha ubunifu wa kwetu sisi wenyewe. Hatujabuni vitu vingi Afrika, tumebuni vitu viwili tu, ugali na choo cha shimo. Sasa kakako anashindwaje kuelewa? Anatakiwa ale ugali kwa ajili ya kuwa strong, huyo lezilezi huyo.
Nakuomba mume wangu, fanya hivi kwa ajili yangu, maana mama amesema tusipomnunulia naye pia atakuwa hali na ataondoka. Kwa hiyo fanya kama hisani mume wangu, nisaidie mimi mke wako.
Hii sasa kutaka kunieleleza tu nionekane na ila yani, na ntia nzira kijani mdomoni.
Nakuomba sana, fanya kama hisani mume wangu, nistiri mimi mke wako.
Haya. Ah. Familia ina ila kaa nyinyi. Ah.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia icho.
Mwanangu, wala usiwe na wasiwasi, hapa ndio umefika. Unaona hii nyumba ilivyokuwa nzuri, na wewe ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate nyumba zaidi ya hii, shinda hii. Yani usisikilize maneno ya ndugu zako wanayosema, yani sawa. Mimi nipo na wewe mwanangu, cha udele, kifungua mimba wangu, nitaendelea kukupenda tena vile nilivyokupenda kijijini, hapa nitakupenda mara mbili yake, sawa. Halafu tukimaliza kula tu nitamwambia dada yako akuinjikie maji uoge ya moto, na yale mafuta yako ya nazi niliyotengeneza kijijini nimekubebea, maana nilijua huku mjini kuna mifuta ya ajabu ajabu, hii ina mikemiko. Kwa hiyo wewe ukioga unapaka mafuta ya nazi niliyokutengenezea mwanangu, sitaki uharibike ngozi yako, na hayupo mtu yeyote atakayetumia zile.
Familia ya mke wangu,
Sawa. Yaani nimekubebea
familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu.
Hapa ndo ofisini kwangu.
Chini ya muti. Mama, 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 mama. Shemeji, au ndo ule msemo ambao anasema kwamba nyoka akidondoka inakuwa kama likizo, lakini mvua ikinyesha unafunga kabisa.
Eh, ndiyo nafunga afu nasubiria saa 12:30 nifuturu. Sasa nimewaita hapa na mazungumzo na nyinyi, ndio maana nimetaka kutoka na nyinyi kule nyumbani kwa wanawake tuje huku tuongee man to man. Mimi sikuwa nataka wageni nyumbani kwangu, Amna yoyote kati yenu niliyemtumia email, fax, barua pepe, message wala maombi au nimempa invitation. Hakuna hata mmoja kati yenu, kwa maana mimi sikuwa tayari kwa ajili ya kupokea ugeni. Lakini nyinyi kwa kiherehere chenu mmetoka mlipotoka, kuruputi ndani mmekuja. Sikuwa nimejipanga. Unajua ugeni lazima mtu uwe umejipanga, unajua namuita huyu itakuwaje, nimepangilia mambo yangu itakuwa hivi hivi hivi, ataondoka hapa nani. Lakini nyinyi mmekuja, alafu hamuonekani kama ni wa kuondoka. Nyinyi mnaonekana mmekuja kutia nanga, farasi mweupe katua, yani ile tii mpo sana. Na mimi maisha yangu kama mnavyoona, mimi bado najitafuta pale na mke wangu. Sehemu ni ndogo ile, ni kama mmekuja kunipa mzigo. Lakini yote kwa yote mimi nimepokea yote hayo, na ndio maana nimewaita hapa tuzungumze, tuelewane na tukubaliane. Au kama pale mnalala na wanawake sio sawa, kupeana migongo na wanawake sio sawa. Kuna mama yenu pale, kuna dada zenu, haipendezi. Alafu kwenye kulala kuna mambo mengi eh? Kuna kukoroma, kuna kupumua kwa njia za dharura. Kama mfano wewe unaonekana una ushuzi mkali, muonekano wako wa nje tu unaonekana ni ushuzi wako ni sio wa nchi hii, kitu kikali ambacho kinaweza kikasababisha madhara kwa watu wengine kwa muonekano wako wa nje tu. Itafikia hatua mtakuja kuninyima mpaka uhuru nyakati za usiku, nishindwe kuproduce product na mke wangu kwa sababu yenu. Tunakuwa tumejaa chumbani, muda wa kuproduce product na utoa wapi? Muda wa kutekenyana na mke wangu na utoa wapi? Mnakuwa mmenibana, haipendezi. Ni hata kwenye macho ya kawaida, kwani hamuoni, hamjishtukii? Kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Kama wewe, embu lete huu mkono, lete huu mkono. Chips yai hizo hizo chips yai sio kwamba itakuwa kila siku, ni leo tu.
Nimeitika wito mama.
He? We baba, imekuwaje unatembea na viatu korido yote ile? Hivyo wewe unajua bei ya tiles wewe?
Samahani mama.
Na kwanza unafanya kazi gani kwani?
Ah ah. Kazi yangu inahusiana na nini? Wewe ungejali tu kodi yako ya nyumba.
Usiniambie hivyo. Mimi kama mwenye nyumba yako natakiwa nijue. Wewe mpangaji wangu unafanya kazi gani? Au salama kama alivyosema dalali?
Aondoa shaka mama. Kwa hilo mimi sio jambazi. Siwezi kufanya kazi kama hizo.
Ila sina nia mbaya kukuuliza unafanya kazi gani.
Sawa.
Maana isije ikawa nimepangisha jambazi.
Kuwa tu na amani. Ah, basi sawa, mimi niko ndani.
We baba. Sio nilichokuitia hicho. Nimekuita hapa nataka hela ya kula.
Okay, sawa.
Jamani, 2000.
Ah, ishi nayo hiyo mama.
Yaani koti lote mimi nikajua.
Imetokea kwa sababu nilikuwa na akiba yangu. Maswala ya kususa ugali eti nataka juisi, nataka chipsi yai, bila hivyo sili. We mtoto wa kiume, kaza, pambana, ifikie hatua ya wewe kuchagua vyakula ukiwa na hela yako na akiba yako mfukoni. Sio unategemea hela ya shemeji alafu unapanga ratiba zako, unampangia shemeji.
Kwa shemeji unakula kinachopatikana, sio unachokitaka. Mjinga, mwili mkubwa alafu eti wewe ndo nimetambulishwa pale, wewe ndo kaka mkubwa. Unaniletea madeko, unaleta madeko kwa shemeji. Unaniletea madeko mimi. Kwa utajiri gani basi niliona haya deka, kwa utajiri gani? Mtu gani unayemdekea? Wewe si umenizidi umri au kosa langu kumuoa dada yako? Acha hizo bwana, mwili mkubwa huo. Pambana, kuwa shababi, sio unamtegemea mama kwa kila kitu. Ulitakiwa kwanza uwe na kwako, hawa wadogo zako walitakiwa waige mfano kutoka kwako, wakutegemee wewe, sio wote wanakuja kurundikana kwangu. Ulitakiwa wewe ndio ukae nao.
Nani shemeji ataia.
Ataia odero, jinga kabisa, mtoto wa mama, mwili mkubwa, giant, linaonekana gentleman, shababi, lina miguvu kama tembo, alafu linazungumziwa, linafanyiwa kila kitu hapa mjini. Na nikwambia ukweli, kadha mjini kuna wese kadha. Usipoweza kujishughulisha utashughulikiwa. Oya, ukipata muda nao ongea na kakako vizuri. We kidogo nakuona una uafadhali kwa sababu umekuja na mabiti yako kama hivyo, unaona sehemu upo tayari kwenda.
Heshima kwa upande wako.
Sasa kuna rafiki yangu ambapo nimezungumza naye, mtakuwa mnaenda kulala huko. Pale itakuwa kwa ajili ya mazungumzo na kufanya shughuli shughuli za kifamilia, kusaidiana, lakini ikishafika saa 2 usiku mnatawanyika pale, mnasanzuka, msiwaone.
We shemeji, mwokozi yangu, mimi niko upande wako kama nakwambia mwanzo. Huko ambapo nataka twende kutupeleka tu kwa ajili ya kulala. Kuna idea. Ma ujue tena nimetoka Kongo kule, niko na mabiti yangu wenyewe. Wanipa badugu kule. Ashish. Patakuwa labda Bluetooth hiyo ndio yenyewe nafasi.
Ah, redio ipo. Ingawa sio big issue kwa sababu pale nyinyi mjafuata redio, pale nyinyi mnaenda kulala tu. Sasa sio ndio muende kukera watu hapo, mpige mamiziki yenu mpageuze kwa watu klabu. Hiyo tabia sipendi pia. Ehe. Kama masuala ya kusikiliza biti yako, labda sasa uniombe mimi kama shemeji yako individual niwiwe, yani iwe mimi mwenyewe ninawiwa, nikununulie headphone kwa ajili ya wewe kuwa unasikiliza biti zako unajiimbia wewe mwenyewe, sawa? Msisumbue sana hapo. Kama ikitokea akakuelewa mwenyewe akakuruhusu sawa, lakini pia usikere, kwa sababu hapo naye anaishi na majirani nani, usikere. Ana majirani huko na yeye, sio kwamba ndo kakuruhusu utumie redio yake kufanya mazoezi yako ya mziki ukaanza makelele makubwa. Hapana, msikere watu. Nitakutafutia headphone kwa ajili ya hizo shughuli zako za mziki nikiwiwa. Hiyo ni by the way. Sasa sawa. Kwa haya niliyowaambia, naomba myashike na myafanyie kazi. Hiyo siyo ombi, mimi nikisema nimesema na sifuti.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.
Mwanangu Adela, usiwe na mapepe kama ya kijijini. Hapa mjini kuna wanaume wengi, lakini kuna wanaume ambao wanatafuta mwanamke aliyotulia. Inatakiwa ujitulize, labda utapata mume mwanangu, ukaolewa. Maana pale kijijini si wamekuzoea. Mwanangu Desamo, kimekukuta nini mwanangu? He? Leo hii unalia? Eh? Kimekukuta nini kwani mwanangu? Mbona unalia hivyo eh? Jamani. Ah, ukimwona huyu analia uje. Kuna eh? Hey, mbona kama makute alafu mishipa imevimba namna hii? Mama yangu, umekumbwa na nini? Umekumbwa, mbona mwili wote wa moto? Eh? Hebu niambie basi, niambie. Mimi ndio mama yako wa kuniambia. Niambie kila kitu mwanangu. Mimi nitakusaidia ninavyoweza mwanangu. Mwanangu, siwezi kukuona unaumia wakati mimi niko hai mwanangu. Hebu niambie kwani? Kwani? Tulia basi uniambie. Tulia uniambie mwanangu. Haya, kimekukuta nini? Mbona umeumizwa umizwa namna hii? Ni nani amekufanya hivi?
Jamani, mwanangu nne, jamani, mwanangu.